Hatua TV, unajua kabisa kwamba Hatua TV huwa hatupendi maneno mengi, tunapenda kuona vitendo zaidi. Amesema kipaji kipo na anajiamini. Hebu ngoja mimi nimwachie mic kidogo, dakika moja au sekunde kadhaa, atuonyeshe kila alichonacho. Ndugu mpenzi mtazamaji, utaratibu wetu ni ule ule kwenye ulimwengu wa comment. Kama kazingua tuambieni kazingua, lakini kama ana uwezo na kipaji kipo, basi mdondosheni maua yake hapo chini mara baada ya hiki atakachokionyesha. Je, ni kweli ana uwezo wa kufit Konde Music Worldwide? Ana uwezo wa kumkalisha Mac Voice Next Level Music? Ana uwezo wa kwenda kumuinua Lava Lava WCB? Au ana uwezo wa kwenda kupambana na Vanilla pale Kings Music? Maneno yote na majibu yote utayajibu wewe ndugu mpenzi mtazamaji baada ya kusikia hiki anachotuletea. Bwana Takti, naomba nikupe nafasi utuonyeshe kile ulichonacho. Karibu.
My name is Dr. Waridis. Yeah. Oh, oh yeah. Mwenzenu ndo kila kukicha natabika, majanga ndo yanazidi kunifika, naumia roho mtani navyodhalilika, asina pakula pakulala usiku kifika, sawa hata mupenzi lonaye ashanitosa mazima, akasema taktijikatae kwangu mechina, na penye riziki ni sawa pakosagi fitina. Yeah. Ama nyota yangu chafu, nyota safisha zima. Oh, dunia, dunia, dunia sio mbaya dunia. Oh, dunia, dunia, walimwengu ndo wabaya dunia. Namwachia Mungu tu. Namwachia Mungu tu. Namwachia Mungu tu. Oh yeah, namwachia Mungu tu.
Yeah. I say, anyway, binafsi nimeona kipaji kikubwa sana. Sijui wewe ndugu mpenzi mtazamaji. Namwachia Mungu tu. Kwa nini namwachia Mungu?
Mara nyingi sana kila mtu ambaye anasikiliza hii nyimbo lazima ajiulize, kwa nini namwachia Mungu? Na ndio jina la wimbo. Namwachia Mungu kwanza kabisa ni true story. Jinsi mnavyosikia nimevyoimba, au hata ukiingia kuitazama wimbo huu au kuangalia wimbo huu au kusikiliza, basi kinachoimbwa au unachokiona ni moja kwa moja kilishawahi kunikuta. Sijatoa, unajua muziki tunavyotunga au tunavyoandika tunakuwa tunatumia tunayoyaona kwa wenzetu au yaliyotokea au yaliyopita au yajayo, au sometime hata alitokea sisi. Na hii nyimbo ni moja kati ya nyimbo ambazo nimeelezea vitu moja kwa moja ambavyo vilinikuta mimi katika jiji la Dar es Salaam. Yeah.
Ngoja tutarudi hapo. Msanii wa kizazi kipi Harmonize amekuwa akisemwa sana kutokana na kuimba nyimbo ambazo zinamgusa yeye moja kwa moja ama zinamgusa mtu wake. Of course juzi kati hapa kaimba nyimbo nyingi sana kumwimbia mpenzi wake ambaye yanayoendelea wote tunayafahamu. Watu walimsema sana kwamba there is no good music at all, tunataka uimbie jamii na stuff kama hizi. Kwa nini unaimba sana yanayokuhusu wewe? Unahisi Harmonize alikosea kuimba nyimbo ambazo zinahusu maisha yake halisi? Alafu tutarudi kwako, wewe unasema unamwachia Mungu.
Harmonize hajakosea. Kwanza Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao nakubali na wana kipaji, yaani kipaji ni wanacho. Lakini pia mimi nadhani kuimba nyimbo ambazo zinamhusu yeye kama yeye, historia yake, si jambo baya, kwa sababu mimi nadhani ni kujikumbusha na kutosahau alikotoka. Hicho ndio kikubwa ambacho yeye anakuta anakimaanisha, na inakuwa ni kama anawapa moyo wengine kwamba mimi huku ndiko nilikotokea, ko niko hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwamba anakuwa anatuaminisha kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukutoa nafasi hii kwenda nafasi fulani, so usikate tamaa. Najua anakuwa na maana hiyo.
Kwa lugha nyepesi, wale waliokuwa wanasema sometimes anatoka kwenye uhalisia wa muziki ambao wamemzoea ni kama hawakuwa sahihi.
Inawezekana wakawa sahihi au asiwe sahihi kutokana na maono yao, ila kwa mtu ambaye Unaelewa au umeshapitia maisha ya shida, mimi nadhani hata kama ukipata maisha ya raha ni maisha ambayo utakuwa unazungumzia hutayasahau. Kwa hiyo ndio kitu ambacho hata yeye anakifanya kwamba nilitoka huku, nimepitia huku, siwezi kupasahau huku japokuwa niko huku. Yeah.
Maneno mengi yanazuka mtaani kwamba jamaa amekuwa ni msanii ambaye watu wengi ambao ni wapambanaji wenye maisha ya kawaida wanao struggle kutafuta uhalisia na ugali wao wa kila siku huwa wanampenda sana. Wanampenda kwa sababu ametokea mtaani, ametokea kwenye mapambano na yeye amesimama. Ana inspire vijana wengi. Wewe umesema Namwachia Mungu ni ngoma ambayo umeandika kwa maisha halisi uliyoyapitia Dar es Salaam. Unahisi maisha ya Harmonize yanaweza kawa na kukuinspire kwa namna moja ama nyingine katika upambanaji ikiwa kama msanii?
Yeah, maisha ya Harmonize ni maisha ambayo yanani inspire tena sana, kwa sababu yanakuwa yananipa imani kwamba basi hata na mimi nitatoka hapa nilipo na nitafika. Yeah, na ndio maana napenda sana kusikiza nyimbo zake, hasa hizi nyimbo ambazo ameimba sana story yake, kwa sababu zinakuwa zinanipa moyo kwamba kama alikuwa huyu basi na akafika huku, na mimi nitatoka huku huku niliko nitamfuata huko. Yeah.
Turudi kwenye Namwachia Mungu, verse ya kwanza. Of course hongera mwanangu, na sauti ipo, binafsi nimependa. Melody ya maana, nadhani wataalamu wa sauti wanaweza kukupa maksi zao kabisa. So you deserve being here. Ni kitu gani ambacho kilikukumba zaidi mpaka ukaput kwenye maandishi, au unaweza ukatupitisha kwenye line ya hii ngoma ya Namwachia Mungu? Mambo gani hasa ambayo alikusibu ulivyoingia Dar es Salaam mpaka ukaandika huu wimbo?
Kwanza mpaka natoka nyumbani na kuja Dar es Salaam. Kifupi kwamba mimi nimefika Dar es Salaam nilikuwa sina ndugu kabisa. Bado stand iko Ubungo. Nafika pale Ubungo sina hata ndugu, sijui niende wapi. Nimetoka nje pale sijui niende kulia wala kushoto. Maona, kwa hiyo hapo ndipo vibweka vilivyoanza sasa. Tati na Dar es Salaam. Ya, mpaka kukabwa na kunyang'anywa bag la nguo. Amefika usiku unaenda kulala sehemu, najibanza sehemu, anakuja mtu anakuambia toka hapa. Yaani ndicho nilichokiimba. Ndio maana pale mpaka kuna ile line ambayo nasema kwamba sina pakula pakulala usiku kifika. Ni kwamba nilitapatapa sana kwa sababu begi ambalo amelichukua la nguo ndio lilikuwa lina pesa ambayo nimetoka nayo mkoani. Umeona? Kwa hiyo baada ya kukabwa na kuchukuliwa ile pesa nikati na sina msaada mwingine. Umeona? Kwa moja kwa moja huwezi amini nilitoka Ubungo mpaka Magomeni kwa mguu. Nimefika pale nikaelezea watu. Kwanza nimefika nimekuta kijiwe kina watu kama wanne hivi. Mimi nimefika pale nikakaa. Sasa wakawa nielewi, huyu mbona kama kapendeza, lakini anaonekana kabisa kwamba huyu ni wakuja, si mtu wa Dar es Salaam hii. Wakaanza kunihoji. Mimi nikamwambia mimi nimetokea sehemu fulani na nimekuja hapa Dar es Salaam kupambana. Nimekuja kupambania muziki. Na kama jinsi unavyojua watu wa mikoani au wasanii wadogo, unajua kuna yale matabia ya mkoani kwamba unajua ukienda Dar es Salaam utakutana na Harmonize, utakutana na nani, utakutana na nani. Kwa hiyo moja kwa moja ilikuwa akinihoji kwamba wewe umetokea wapi, kipindi naelezea kwamba mimi na kipaji na nimekuja kuimba, nimekuja kutafuta maisha ya muziki. Kwa hiyo nikaanza kuuliza hivi kwa Diamond ni wapi? Wasafi ni wapi? Kwa King ni wapi? Ili tu mimi niende.
Jua kwamba ni rahisi tu unakutana naye kama ilivyokuwa mkoani.
Ya, kama jinsi tunavyosikia. Kwa hiyo akaniambia, hao watu nawataja bro. Sio rahisi kama jinsi tunavyotuona sisi hapa. Kwa baada ya kuona naimba ndo akaanza wana wengine, oya tuimbie basi kama naweza. Nikaimba imba pale, kuimba pale ndo akaanza kunichangia, mwanangu chukua jelo, chukua nini. Kwa nikapata pesa pale pale ya kula. Umeona? Sasa baada hapo nikaulizia Kariakoo ni wapi? Kwa sababu unajua kwa mkoani huko Kariakoo ndo pa kwanza panapoanza kukuvutia. Kariakoo, Kariakoo, yani kule ndipo panaposika sana. Kariakoo, kenda Kariakoo sijui na nini. Kuna unatamani sana vitu unavyovisikia kule. Uje Dar es Salaam uvishuhudie vyote. Kwa wakanielekeza gari niza hapo za kwenda Kariakoo, lakini wakawa wanasisitiza bwana Kariakoo bwana, kwa jinsi ulivyo wewe. Yaani hapa sisi tu hapa ni kwa sababu umekutana na sisi. Wastaarabu, sababu sisi wenyewe tumetokea wengi na wenyewe na mikoani, wengine wametokea Morogoro. Lakini kwa Kariakoo bwana nenda, lakini sio poa na uwe makini sana. Poa. Bwana mimi nimepanda gari na sijui Kariakoo ni kitu gani nashuka. Kwa hiyo kipindi nimesimama ndani ya gari, kuna jamaa alikuwa mbele yangu. Anapiga simu, anisikia sauti ya mwanamke ndo anaongea naye. Oh, nafika Kariakoo, nikifika tu mimi nitakucheki. Nikaona sema na Kariakoo, basi huyo huyo mimi atakaposhuka ndo hapo. Umeona? Kwa hiyo yalikuwa ni maisha hayo kifupi. Baada ya kufika Kariakoo ndo na hivyo sasa nikaanza kushangaa shangaa na nini na nini na nini mpaka usiku kanikuta hapo Kariakoo. Sasa usiku nilivyonikuta Kariakoo nikaona sasa nitafute mwenyeji. Nikitafuta mwenyeji hapa itakuwa ni noma sana. Nikaenda kumsalimia jamaa mmoja amekaa pembeni, nikamwambia mwanangu mimi nimetoka Mkoani leo afa hapa sielewi yani mimi naishije. Sasa yule jamaa kwanza kaniangalia juu mpaka chini, kaona kweli huyu katoka mkoani. Sasa akitoka mkoani au huyu akosi hela huyu. Huyu lazima atoka kuna vichechechensi. Sasa kwa jamaa hivyo mwambia tu mkoani, akaanza kumchangamkia. "Hey mwanangu njoo. Yaani hapa hapa umefika fresh tu na nini na nini na nini umefika, hata usijali kabisa." Nikaona ah. Kwa hiyo akaanza kunizungusha sasa, hapa ndo posta, hapa ndo nini. Akanipeleka mpaka Shimoni soko kuu. Nikaenda mpaka pale nikaona kweli soko ndo naonaga taarifa habari ndo hili hili. Ndo hili naonaga taarifa habari ndo hili hili. Umeona? Kwa hapa ndo Shimoni na nini anaelekeza. Alafu mwisho wa siku jamaa ananiambia ah, oya mwanangu, kuna jelo hapo mwanangu, nataka nikachukue vitu kidogo. Nadhani ushaelewa nikisema vitu kidogo. Nikamwambia jelo unalo, swali nichangia wana kule. Jelo ninalo ili aendelee kuwa mshikaji wangu. Umeona bwana? Kwa hiyo tumeendelea tumeshishi naye, akanielekeza sehemu moja kuna frame mpaka leo nikipita pale Kariakoo naangalia ile frame. Nasikitika sana kwa sababu ni frame ambayo ndo nilikuwa nalala. Nimelala pale miezi miwili Kariakoo. Na ikifika usiku mnaenda unapandisha gate, unaingia, unatandika karatasi, unatandika box, unalala. Hivyo. Kwa hiyo niliendelea na maisha hayo, nikaona hapana. Hapa hii Dar es Salaam afu kuna wasanii. Alafu kuna vikundi mbalimbali vya waigizaji vya nini. Kwani sitafute vikundi vya waigizaji? Kwa nikaenda huko nikakipata kikundi kimoja cha uigizaji. Sidhani kama niruhusa kukitaja. Kinaitwa Jagwa Arts Group. Kiko pale Kigogo. Baada ya kukipata kile, na walikuwa kuna wasanii wa kuimba na wa kuigiza. Kwa hiyo nilivyoenda hapo nikawa nafanya mazoezi, lakini naenda kulala Kariakoo. Nafanya mazoezi hawajui ninapolala. Ehe.
Mnakutana kwenye mazoezi tu.
Tunakutana kwenye mazoezi lakini hawajui kama mimi maisha nayoishi. Kwa hiyo tunakutana na nini na nakuwa hivyo. Nikawa nafanya kazi za michanga. Kuna sehemu moja panaitwa Jangwani. Wanapakia michanga kwenye magari. Kwa hiyo nikaenda hapo nikawa napiga piga mishe hizo. Sasa siku kama shilingi 11,000. Nikasema hapa nitumie buku, afu buku nitaishi nayo, afu 10,000 nitaishi nayo kesho. Nimetoka hapo 10,000 nimekaa huku buku huku. Napandisha Kariakoo kama kawaida kulala. Nimepita mitaa Jangwani, nilikutana na kabari moja ambayo sijawahi hata kuiota. Nilinyanyuliwa kabari moja balaa, wakachukua zile pesa. Kwanza time ya kwenda Kariakoo niliishiwa, nikarudi kwanza nilikotoka, nikamwambia wanangu, mimi mwanangu mimi nimeibiwa hizo hela zote ambazo tumegawana hapa nini mimi nimeibiwa. Mwanangu mimi nilijua tule mida ulioenda Kariakoo sio. Unajua? Wananiambia kama vipi mwanangu, sikiliza, mimi na chumba changu pale utaishi. Kwanza jamani nilimwangalia mambi mara mbili kwamba jamani angalia uko serious au ananitania. Umeona? Kwa hiyo nikaja nikaishi kweli pale. Nimeishi nakumbuka mpaka 2019 naishi kwa jamaa, ndo baada hapo nikapata kazi viwandani. Nikapata kazi viwandani, baada ya kupata kazi nilifanya kama wiki mbili hivi nikapata pesa ya kupanga. Nikatoka hapo nikaenda kupanga Kigogo. Baada ya kupanga Kigogo na maisha yakaendelea. Ndio mpaka hivi leo sasa nikatafuta studio pale pale Kigogo nikaipata, nikaimba. Baada ya kuimba tu producer mwenyewe ananiambia, mwanangu utarekodi ile pia tu umeme fresh. Kwa hiyo akaamini kipaji changu, namshukuru sana producer Jovista kutoka Ice Music. Akaelewa kipaji changu na akaniambia tu mwanangu utalipia kiasi fulani tu kwa ajili ya umeme. Ya, kwa sababu nahisi kipaji chako kutafika mbali zaidi. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, na hiyo ni kwa kifupi tu, lakini kuna mengi sana ambayo nimearuka hapa. Kwa sababu nimeshafika mpaka kwa Bob Junior, nimeshafika mpaka kwa Alikiba, kwa Dully Sykes nimefika, na kote huko msaada nimekosa. Na umeona, kwa ile lugha ya mkoani kwamba unajua nenda kwa fulani atakusaidia, nenda kwa fulani kusaidia, mpaka hapa nishakata tamaa kwamba msanii mkubwa kukusaidia hapana. Nachokiamini ni uwezo wangu mwenyewe kupambana mimi kama mimi. Nadhani nitafika mbali. Atakayeniona kwamba na atakayeamini kipaji changu atanisaidia kama jinsi anavyonisaidia wengine, producer na nani hivyo, na ndo muziki wangu unaofanya kihivyo. Na mara nyingi sana huaga ni hata napomwimbia mtu lazima akubali kwamba kweli mwanangu hii tunaifanya. Hata kama director wa video akisikiza tu ngoma lazima apende. Yani iko hivyo. Kwa hapo na moja kwa moja najiaminisha kwamba nina kipaji. Yeah. Kwa ufupi ni
See, it's amazing story and most attractive. Nadhani asilimia kubwa ya vijana ambao wanakuja kupambana mjini hapa wanaelewa stori za namna hiyo. Watu wengi wamekutana nazo na ni si rahisi kwa mtu kuvumilia. Mimi nikupe hongera kwa hiyo. Kwa yeyote ambaye anawiwa ama anatamani kukuunga mkono, unapatikana vipi? Yani majina yako, mitandao ya kijamii unapatikanaje? Kwa mfano labda umeshasema hizi ngoma umeshawahi kuzirekodi, right?
Yeah.
So kama umeshaweza kurekodi, mtu ambaye anataka kusupport anazipata wapi na wewe anakupata vipi?
Nimerekodi ngoma nyingi sana, lakini ambazo mpaka sasa hivi Zimeshafikia Watanzania ni wimbo wangu wa kwanza ambao unakwenda kwa jina la Goma. Ndio wimbo wangu wa kwanza ambao niliutoa mwaka jana. Niliutoa mwaka jana. Lakini pia na hii namwachia Mungu ambao mpaka sasa iko tayari katika channel yangu ya YouTube kama Tact Waldiz, TACTWALDIZ, Tact Waldiz. Ukiingia katika akaunti hiyo unaweza ukazipata nyimbo zangu na pia ukashusha comment kwamba kipi niongeze. Unajua hata mtazamaji pia na comment zake pia. Kuna mwingine anaweza kwambia labda ongeza, nao ni mchango pia, ni mkono pia, sababu unaponikosoa mimi nakuwa najirekebisha, lakini unapoisha kunisifia tu unakuwa najua kumbe ninaweza, inatosha. Lakini unaponikosoa nakuwa najua kwamba hapa kweli niongeze kitu fulani, nipunguze kitu fulani. Kwa hiyo hata comment yako pia nilikuwa ni mkono tosha. Lakini kama una cha zaidi, unahitaji kuniunga mkono zaidi au kunishika mkono zaidi, nitashukuru tena, nitashukuru sana kwa sababu mimi ni kijana ambaye napambania ndoto zangu. Ndio maana nilipofika Dar es Salaam sikufuata mkumbo kwa kujiunga jiunga na makundi ambayo wasiojihusisha na vitu ambavyo ni vya haramu, ambao wanajihusisha vitu vya haramu, nikaona bora nipambane na muziki nitafanikiwa. Kwa hiyo akipatikana au kama umeguswa na unahitaji kunisaidia, unaweza ukanitafuta ama ukanipigia kwa namba yangu mwenyewe, niruhusa kuitaja.
Ngoja kwanza hatujafikia huko. Labda Instagram ni moja kati ya platform ambazo watu wengi wanaamini katika kuuza na kukuza miziki yao. Vipi wewe unapatikanaje?
Yeah, hata Instagram pia ni Tact Waldiz. Facebook pia ni Tact Waldiz. Ila kwa sababu kwa sasa nadhani ukiingia katika mitandao ya kijamii hautanipata. Ya, hutanipata kwa sababu siko online. Ila kwa sasa ni namba tupu.
Najua tunaweza kuwa tunafahamu namna ambavyo life situation ya vijana wengi tunazozipitia kwa sasa. Binafsi naweza nikawa namuelewa sana Tact pale anaposema kupitia social accounts zake zote yawezekana usimpate kutokana na life situation ambayo anaipitia kwa sasa. Anyway, kwa sababu tumeamua kukusaidia, unaweza ukataja tu namba yako, labda mtu yote ambaye anawiwa kukusaidia katika namba yako husika ambaye penda kusupport, lakini pia usisahau kumpitia mwamba YouTube, anaitwa Tact What It Is, TACTWALDZ Z, okay, Waldiz. Okay, yes. So unaweza ukapita kwenye mtandao wake ama ukurasa wake wa YouTube na ukamsupport zaidi, comments, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yake. Namba ambayo mtu anaweza kukupata na mkapiga naye story moja kwa moja.
Namba yangu ni 07 527 66 551. 075 27 66 551.
Okay, hiyo ni namba yake. For anything or any situation you want to discuss with Tact, unaweza kumcheki kwa namba hizo. Binafsi bado niko naye hapa na tuna story nyingi zaidi. Usiende mbali na YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification, maana Hatua TV with you everywhere. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mimi naitwa David Mwakitalu, David Mwakitalu. Thank you. Thank you.